Na kusikiliza, na hata watu wanaosikiliza, nasema Bwana nakwenda kuwainua. Nasema Bwana nakwenda kuwapigania kwa jina la Yesu. Nasema Bwana nakwenda kuwapiga watesi. Nasema Bwana nakwenda kupiga adui zenu. Nasema Bwana nakwenda kuwanyoosha wachawi wenu. Nasema jioni ya leo Bwana nakwenda kupigana na adui zenu. Kama unanielewa, chapa makofi na vigelegele kwa nguvu, maana adui zako leo wanapigwa. Yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mwingine yuko pale anasema, unajua injili hizi, unajua hizi injili hizi wewe. Wewe ngoja nikwambie kwanza, hayo unayosema si tulisema, lakini leo tunamhubiri. Tegemeeni Bwana aliyewapa. Nikawaambia, sikiliza niwape shuhuda. Nikawaambia siku moja Dodoma, nikawaambia tabia hiyo injili inahubiriwa halafu msikie. Sasa sikilizeni injili inayohubiri. Baada ya hapo ukame utatoweka, Mungu ataachilia neema. Haleluya. Sikiliza nayosema. Baada ya hapo watu mnapohubiri injili, nikienda vijiji wanaokoka watu, nikienda hapa wanaokoka kivuli wa watu, nikienda hapa nikasema Bwana na wabariki, mwaka ukawe ni mwaka wa neema. Zikashuka mvua. Mahali naposema nilipokuwepo watu wakaanza kustaajabu, hivi ilikuwaje? Kweli bwana, hii ni nzuri. Huyu jamaa alisema utakuwa ni mwaka wa neema, kweli umekuwa mwaka wa nini?
Neema.
Haleluya. Sasa kama unashindwa kuamini, hapa nilisema hakuna kunyesha mvua siku za nini?
Za ibada.
Kuna mtu ananiambia na hilo uamini. Na hilo uamini. Sasa sikiliza, baada ya kuisha mkutano naita mvua. Sema amina kubwa kama unanielewa. Sema amina kubwa, maana nikabidhi jamaa ya kwamba nimemaliza kazi uliyonipa. Sasa shusha mvua. Usiku simuliona mvua imeshuka usiku. Haikunyesha jioni, ikaanza usiku kunyesha. Simuliona? Unafikiri ilianza kunyesha tu? Ndiyo aliyosimamisha ili wewe usikilize injili. Halafu unakuta watu wana kiburi wanakwenda nyumbani. Yaani wakati wa neno watu wanakwenda kisha moja kwa moja. Utaenda kula nini? Halafu ugali uliobaki nyumbani ni wa leo tu. Kuna mtu ananielewa yuko hapa?
Ndio.
Mahindi imebaki nusu ndoo, lakini hao majamaa wako hapa na hao ndugu zangu wamejaza magodauni wako hapa. Mkikutana bwana naomba sana. Wewe ulikimbia mkutano wewe. Wewe mimi siwezi kusaidia wewe. Haleluya. Tulia kwenye mkutano. Bwana leo awatendee jambo jipya pamoja na wenzako. Bwana leo awakumbuke pamoja na wenzako. Ole wategemeao farasi na magari. Haleluya. Maana yake anamaanisha nini Mungu? Umehamisha akili kwa Mungu, umeweka akili kwenye vitu vya dunia. Hutamani hata kusikia habari za Yesu. Hutamani hata kusikia habari za makanisa. Watu hapa makanisa yako mengi, lakini unakuta watu Jumapili ukienda unakuta kanisa lina watu 20, hili lina watu 30, lakini Kasulu nzima ina watu wengi sana. Wako busy na mambo yao. Sasa nikaenda Iringa, nikamwambia nyinyi